Hey! Before proceed, pumbafu. Pumbafu.
Kutukana wewe.
Pumbafu. Pumbafu. Hey! Okay, if you're watching this video for the first time, kindly just with a quick reminder, bonyeza hiyo kengele. Anytime I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Hata nilishangaa. Nilishangaa jana. I wonder. Nilishangaa if Jay anaweza kuwa na 120K balance rent. Is that true? 120K. Do you know what's 120K? Okay, wacha tupige hesabu. Kama unalipa rent per month 30,000. Hiyo ni kama miezi minne. Miezi minne. 60 60. Miezi minne. Miezi minne. Unajua hiyo sio shida. Shida ni my hero friend Senior Dave want to use DCI's money. DCI's money. DCI is my friend's money. Tunaweza tu kidam kidam ili tupate hii pesa tuende tununue gari. Mimi nataka kutumia tena. Hey! Nilikasirika. Usiguze milima, usiguze milima. Hiyo tulikemea na tulikataa. Senior, you are my friend. Don't use. Don't use friend's money. Hata hiyo safari mnaenda na yeye, wekeni hizo pesa kwa bank. That's why some of our members here walikuwa wanasema hiyo pesa itumiwe kwa till number. Why you people want to complicate things? Fred pia tulimwambia, Fred, fungua account, pesa itumiwe kwa account. We tuma tu kwa hiyo namba Senior Dave. Senior Dave ni mwaminifu, nimempenda sana. Lakini saa zingine inafika mahali pesa, kuna pesa ya emergency na kuna pesa ya kazi. Huwezi unganisha pesa ya emergency na pesa ya kazi. That's why we have something called saving. Saving. Sasa ukichukua pesa ambayo tunang'ang'ana tu tutume ili Fred apate gari yake, hiyo kitu imetoka tena. Msitumie hiyo pesa kama transport. Tumieni pesa zingine, hiyo wekeni kwa bank. Coming back to ktv, 2K. Channel yako wakati ilipotea haikuchukua 1 month. I want to get me real, real. Haikuchukua 1 month. Hata kama umekanyagiwa chini namna gani? Umekanyagiwa chini, umerogwa. Nimekubali baba yako hako sawa. Watu kuna wako sawa. Wamekukanyagia chini ili pesa ukipata ukule, utumie, ulipe rent, upate tu yani wamekuroga ili pesa unapata, wewe unaweza kula tu. Unaweza nunua nguo. Sasa hata imefika mahali hata hiyo pesa unapata huwezi lipa nayo rent. Uchawi gani hiyo? Tafuta Mungu. Tafuta pesa Joshua. Tafuta pesa Nancy. Ni uchawi gani hiyo? Uchawi gani? My friend. Okay. Sijui kama tuelewani. Hata unisikize vizuri. Umerogwa. Nimekubali. Yaani umerogwa, pesa ukipata huwezi fanya nayo kitu cha maana. Unapata tu ya kukula, unavaa vizuri, unaendelea na kazi zako. Yaani pesa YouTube ni mingi. Sikudanganyi, inalipa vizuri. Pesa YouTube nikwambia ukiweka tu 3 months. Hey, mai, umefunga duka kubwa. Umefunga duka kubwa. Umefunga duka kubwa. Sasa huwezi, hiyo kitu haiwezi fanyika hivyo. YouTube yako wakati ilipotea, ulisema vizuri. Inclusive kama unampigia Fred simu, DCI C, nini, nani, Senior Dave simu. So umejua tu mahali nilinipata, mambo ilikuwa hivi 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 na hivi. Yes, tumekubali. Na pole. Pole kwa hiyo ilifanyika. Lakini 120. Okay, hapa ndio. Nikuulize, 120,000 deni ya mtu rent. It's not making sense to me. 4 months.
Mimi ni I'm an agent also, I'm a house agent, I'm a landlord. Lakini 4 months ni mingi. 120. Ingekuwa nyumba ya 15,000 at least ama 10,000, ningesema hata kama ni 4 months haiko pesa mingi. Lakini 120K is a lot of money. Hata kama hukupata pesa kwa YouTube. YouTube yako sio yako imepotea, umepotea for only one month, one week. Something like that. So hiyo pesa ilikuwa mingi. Uko na channel yako, wewe inajua huko hata kusaidia kusana kutoka kwa Senior Dave. Sijui Mungu gani hii aliingia kwa roho ya Senior Dave anataka kutumia pesa this ya Fred. Dave, unajua nimekupenda sana. And I like your job. But unajua mimi nikisema hivi unasema mimi ndio nasema. Sio mimi, sio mimi sisemi. Mimi sisemi. Hata jana ulikuwa unasema nimesema uko na wivu. Mimi go and watch my movie videos. Watu ndio walikuwa wanasema, "Oh, Dave kuna wivu na wewe kuna wivu, Dave kuna wivu." Mimi si kusema. Watu walikuwa wanasema. Hata baada wewe kusema, go back to go and rewatch your go and go through your comments. Na hizo comments wewe soma zote. Lakini mimi huanga nasoma comments. Watu walikuwa wanasema hivyo. Sasa nikuelezee. Wakati ulisema pesa ya Fred achukuliwe alipe nayo nani nyumba. Watu walikuwa wanasema hivi. Nikwambie, go back to your comments. Comments pale jana wakati ulikuwa live. Watu waliongea. Wakati watu wanaongea usiguze, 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 usiguze. Some of the people and they were, I don't know whether they, I don't know, but walikuwa wanasema hiyo pesa ya Fred wachana nayo, eti uko na wivu na pesa ya Fred. People can talk like that because wakiangalia, because you have a good heart. So people can speak like that juu wanaona kuna mbona huyu DCI, mbona huyu Senior Dave anataka tu tumie tu hiyo pesa. Hata unajua wakati Fred alisikia hiyo maneno, roho yake haikuwa open ya kwamba utumie pesa, uchukue pesa yake tumie Fred, tumie 2K. Roho yake haikuwa open. Yeah, roho yake haikuwa open. Alikuwa anasema tu kwa roho ya nje, lakini ndani ilikuwa ni ngumu nyingine. Hata mimi siwezi kuwa na furaha pesa ambayo watu mfano wanang'ang'ana kunipea tena umechukua kumetuma. Ama ulikuwa na prank Fred. Maybe ulikuwa na prank, unajua inakujua na pranks. So hiyo ilipita hivyo. Mama wa Fred atapatikana. Na kitu Fred asifanye, asiende peke yake. Asidhubutu kuenda peke yake. Akienda peke yake ndio maybe wale watu watafanya vitu wanataka. Lakini enda kwa group na kila kitu kwa online tuone kitu ambayo inaendelea. Otherwise I'm coming again with analysis kuhusu hii maneno na tuone itakuwaje. Yeah.